Na mtazamaji, karibu tuanze na vidokezo ambapo watoto watatu wa familia moja wameaga dunia baada ya moto kuteketeza nyumba yao katika kijiji cha Gitaru, kaunti ya Kiambu. Moto huo pia uliteketeza nyumba kadhaa na sasa familia 8 zimesalia bila makao. Wakazi wanasema moto huo ulianza mwendo wa saa 3 usiku na kusambaa kwa haraka. Juhudi zao za kuuzima hazikufaulu. Kamanda wa polisi eneo la Kabete, Anthony Mbogo, amesema tayari wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo. Watoto walioangamia ni ndugu watatu wa umri wa miaka 9, 3 na miezi 3 waliokuwa nyumbani peke yao, wazazi wao wakiwa kazini.
Au baba hapa anafanya kazi usiku na alikuwa anakaa na watoto, alafu mama anaenda sasa, yeye ndiye anakuja usiku sasa. Sasa watoto walikuwa wameachwa peke yao na nyumba imefungwa. Kwa hivyo hiyo ndio imechangia sana, kwa sababu nyumba imefungwa. So unaona watoto walikuwa kwa mlango, wanajaribu kutoka, lakini vile wamepata kumefungwa, sasa moto ikawazidi kwa mlango na wakaanguka, hapo ndio wamekufia.
We were unable to save the property which was destroyed by the fire. Kwa mbaya sana kwa sababu tumeweza kuwapoteza watoto watatu wa umri wa miaka 5 hadi miezi 6 ambao tumeweza kuwachukua saa hii na kupeleka makafasi ambako watalazwa huko tukigojea mipangilio ya mazishi. Mikasa imekuwa mingi, tulikuwa na mwingine kule Mwimuto pale kwa AP camp na sasa hapa.